Sasa sikia nikwambie, mtu yeyote mwenye kusudi kubwa lazima atapitia kuteseka, atapitia chuki, atapitia changamoto kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu adui hapigani na wewe peke yako, anapigana na wewe kwa ajili ya watu wengine. Anajua kabisa wewe ukitoka kwenye hicho kiboksi, ukiweza kuvunja hiyo minyororo ya umaskini, watu wataenda shule, nyumba zitajengwa, umaskini utaisha. Okay? Kwa hiyo vita yako wewe sio vita yako peke yako, na haujaitwa wewe kwa ajili yako peke yako. Nikupe mfano wa ng'ombe. Ng'ombe anajua kabisa mimi nazalisha maziwa, lakini sio ya kwangu peke yangu. Anazalisha maziwa ili watu wengine wanywe. Okay? And that is the purpose in your life. Hilo ndo kusudi lako. Kwa hiyo unapitia chuki, unapitia kukataliwa, unapitia kuteseka. Hiyo ni hatua ambayo Mungu anataka akunoe ili aweze kukupandisha, na hawezi kukupandisha mpaka umeweza kunolewa kwanza. Sio kwamba Mungu anakuchukia au Mungu amekuchoka au Mungu hakusikii. Mungu anakupenda, lakini anataka uweze kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio maana anakunoa kwenye hiki kipindi cha rejection na kukataliwa na kuchukiwa. Unachukiwa kwa sababu wanaona kitu ndani yako ambayo wewe bado haujakiona. Ni hatari kwa sababu wewe bado haujajua ni nini unacho ndani yako, lakini wao wanakiona. Sio kwa unavyoonekana, sio muonekano wako, sio nguo unazovaa, sio unavyoongea, lakini una kitu kipo ndani yako umekibeba. Unachukiwa kwa sababu unaonekana. Hata ukienda mahali ambapo kasa mimi hapa nikae nyuma wasinione, bado tu utaonekana, bado tu watu watakunotice. Kwa hiyo hautumii nguvu nyingi kuonekana, lakini kidogo tu umeonekana. Na watu ambao wamekuzunguka wanatumia nguvu nyingi sana kupata hiyo attention ambayo hawaipati. Ndio maana lazima wakuchukie, kwa sababu hawaelewi una nini ndani yako. Wanashindwa kutambua kwamba ulicho nacho sio cha kwako, ni Mungu amekiweka ndani yako. Unachukiwa kwa sababu hautetereshwi. Despite wamejaribu kukutupia maneno, kukusambazia uongo, kukuharibia kazi, lakini hata upitie nini bado unasimama. Wanashindwa kuelewa huyu ana nini? Mbona tumejaribu kumchafua, tumemtangazia mabaya, eh? Lakini bado anasimama, ana nini? Na kinawasumbua kwa sababu walidhani hicho walichokufanyia, wanachokufanyia kitakumaliza, lakini bado upo, eh? Umegoma kushushwa chini, na wasichoweza kuelewa ni kwamba wewe kama the chosen one, hamna kitu kinaweza kikakuua, you cannot be killed. Kwa hiyo kitu kingine ambacho unajaribu kufanya, unajaribu kukutupia changamoto nyingi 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 nyingi, ili ufikie hatua ufanye maamuzi kwamba bwana, mimi maisha sitaki tena, nataka kujiua, kwa sababu wao hawawezi kukumaliza. Chuki yao ni confirmation kwamba wewe umechaguliwa. Kwenye Biblia story ya Joseph na ndoto, ndugu zake walikuwa wanampenda, lakini baada ya kusudi lake na yeye kupata zile ndoto kwamba nyota zimemuinamia, baada ya ndugu zake au kusudi lake kutambulika, kaka zake wakataka kumuua, akafukuzwa kwao, akauzwa nchi nyingine. Kwa hiyo Mungu anaweka chuki ndani yao ili kukuconfirm wewe kwamba wewe nimekuchagua. Ndio maana unaweza ukaanza kuwa na marafiki uliokuwa unawapenda, ulikuwa unategemea, ghafla wakupenda na kuchukia. Mama, baba, ndugu zako, kaka, dada, yaani wale watu ambao unajua kabisa hawa hawawezi mimi kunichukia. Alafu muda mwingine unaweza ukasema mbona mimi ni mpole tu, mbona mimi I just wanna be kind, mbona mimi nawapenda lakini hawa appreciate. Sio wewe, ni Mungu anaweka confirmation ndani yako. Kwa hiyo hakikisha haujicheleweshi kugundua hizi ishara ambazo Mungu anajaribu kukutumia. Wanakuchukia kwa sababu unapendwa. Nyota yako popote unapoenda lazima tu watu watakupenda. Hata wajaribu kukuchafulia reputation, wakuchafulie jina, wajaribu kukuharibia vitu vyako, kazi zako, yaani lazima bado utapendwa. Kwa hiyo unashindwa kujiuliza, huyu mbona tumemchafulia jina, tumemsambazia mambo mabaya, lakini mbona bado anapendwa? Hawaelewi wewe you are chosen, ndio maana unapendwa. Hata wafanye nini bado utapendwa, na ndio maana wanakuchukia. Okay? Imeandikwa wengi wameitwa lakini waliochaguliwa ni wachache. Many are called but the chosen ones are few. Kwa hiyo kama wewe umechaguliwa, lazima ulipe school fees ya watu waliochaguliwa. Lazima ulipie kwa chuki, rejection, kutengwa na watu, loneliness, vitu kama hivyo lazima uvilipie kwa sababu wewe sio kawaida. Na hivyo unavyovipitia ni step ambayo Mungu anakunoa ili aweze kukupandisha. Hawezi kukupandisha mpaka ameweza kukunoa kwanza. Kwa hiyo kwa unachokipitia, chuki unayopitia, kukataliwa na kukupitia, mahangaiko unayopitia, Elewa kwamba wewe nyota yako inang'aa sana, umechaguliwa na Mungu, hauwezi kutetereshwa, lazima utapendwa, unaonekana sio kwa jinsi ulivyo, unavovaa, unavyoongea, hapana, ni kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kwa hiyo the sooner utakapoweza kugundua, the sooner hii process itakuwa rahisi kwako. Utakuwa unaelewa kwamba okay, nakipitia hiki lakini ni kwa muda tu, Mungu anataka kunitoa hapa kwenda sehemu nyingine. Asante kwa kuangalia hii video, usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Tutakutana tena siku zijazo. Bye bye.